Hii ni ishara kwamba skuli hii inazingatia ule ukaribu baina ya sekta binafsi pamoja na serikali katika kuleta maendeleo mbalimbali hapa nchini.
Wazazi na walezi wametakiwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa walimu ili kuongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi. Ametoa kauli hiyo mkurugenzi mipango, sera na utafiti kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais Amer Makame Usi kwa niaba ya katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Thabit Idarus Faina katika mahafali ya kidato cha nne huko skuli ya sekondari Turkish Maarifa Hasi Aisevar Kidimni Kwambani, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema endapo wazazi hao wataongeza jitihada kwa watoto wao wataweza kuimarisha sekta ya elimu kwa kuibua vipaji mbalimbali.
Pongeza sana wazazi na walezi wa wahitimu wote kwa mafanikio ya vijana wetu ambayo kwa hakika yamechangiwa na jitihada zenu katika kuwahudumia na kuwahimiza kuzidisha bidii katika masomo yao. Hongereni sana. Nafikiri wakati wa mchezo wa bulletin pale, moja ya sehemu ambayo alionyeshwa mzazi ambaye hakutoa ushirikiano pamoja na walimu, tumeona madhara ambayo yametokea, na yule ambaye alionyesha ushirikiano kwa walimu tumeona faida ambayo ameipata. Kwa hivyo ni muhimu sana kuzidisha haya mashirikiano baina ya wazazi na skuli, kwa maana skuli kwa maana ya uongozi pamoja na walimu ambao wapo pale.
Akitoa wito kwa wahitimu hao, mkurugenzi amesema ni vyema kutumia fursa ya elimu walionayo kwa kuendeleza maisha yao katika mambo mema.
Matumaini yetu kuwa vijana wetu mtazitumia fursa zote hizi kwa kujipatia elimu stahiki na kwa ushindani katika soko la ajira na uwekezaji, badala ya kuwa wasindikizaji na fursa hizi zikachukuliwa na wengine. Ni muhimu kwamba yale ambayo tunajifunza na tuwe na vision, uono kwamba tutaingia katika moja ya shughuli hizi ambazo nchi yetu hivi sasa inazipigia kelele.
Mwanzoni, mkuu wa skuli ya Turkish Maarifa Hasi Aisevar Hussein Abel amesema.
Opening of new academic year 2022. Actually, the graduation was planned to be in December, but it was delayed, so that today we jointly perform with opening of new academic year 2022. Turkish Maarif Foundation, as a non-profit educational foundation, is one of the leading educational foundations that serve as a gateway to international education arena of Turkey that contributes to enhancing cultural and civilizational interaction and paving the way for achieving the common well-being.
Akitoa taarifa kuhusu risala, mwanafunzi Busaina Silima Hamis ametoa pongezi kwa walimu kwa jitihada walizozitoa ili kuhakikisha wanapata elimu iliyo bora.
Risala yetu imeeleza kuwa sisi ndo darasa ambalo tumeanza tangu kidato cha kwanza mpaka leo tumemaliza kidato cha nne. Tumewashukuru sana walimu wetu kuwa na sisi kuanzia mwanzo wa safari yetu mpaka leo tumemaliza, na tumemshukuru mgeni rasmi kwa kuacha kazi zake zote na kuja kusherehekea nasi katika graduation yetu.
Wakizungumza kwa niaba ya wanafunzi zao, wanafunzi wamesema kutimia kwa malengo yao ni moja ya jitihada kubwa zilizofanywa na wazazi, sambamba na kuwataka wanafunzi wengine kuongeza nguvu katika masomo yao ili kuondokana na vitendo hatarishi.
Jitihada kubwa kwanza apewe wazazi wangu, kwa sababu wao wamefanikisha kunilipia ada ya shule, pia wanafanikisha nipate kila ninachokihitaji ili nisome. Na jitihada ya pili pia wapewe walimu wangu, kwa sababu wao walikuwa wanafanya juu chini nisome, wanahangaika, wanatoka makwao asubuhi, wanakuja kutupa kazi hapa tufanye ili tuweke akili zetu sawa. Na pia mimi mwenyewe kwa sababu nilijitahidi, bila kujitahidi nisingefika hapa.
Kufeli kupo na sio kama wote wanapasi. Kwa hiyo mtu endapo ataanguka ajikaze na anyanyuke tena. Watu wasikate tamaa, waendelee kupambana.
Ni mahafali ya tatu ya kidato cha nne iliyofanywa skuli hiyo. Jumla ya hitimu 28 wamemaliza masomo yao katika skuli hiyo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Kidimni katika skuli ya Waturuki, Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.